Na niko mpakani na Malawi, kuna wagonjwa mahututi wanajitokeza. Basi Mheshimiwa Rais alitoa hela, ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 250, tumejenga tayari ICU, jengo hili la wagonjwa mahututi. Nikimleta naibu waziri hapa atakuja kuambia, atakuja, atasimama, atawaambia nini serikali imefanya kwenye hospitali hii, nini mpango wa serikali kwenye hospitali yetu. Mheshimiwa Kasekenya, uko hapa, naona tamani useme maneno, ulishasema moja, lakini siwezi kukunyima nafasi. Njoo hapa uwasalimie kidogo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba hapa niseme tu kuwasalimia wananchi ili kuokoa muda, najua tutapata muda kidogo kusalimia pale wananchi walio wengi pale kwenye mkutano wa hadhara. Mimi ningependa niseme maneno mengi, lakini nachoweza tu kusema kwa kuwa tuko hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya imetutendea haki. Tumepokea fedha nyingi sana, si tu kwenye hospitali, lakini kwenye vituo vya afya na kwenye zahanati ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hospitali unayoiona sasa hivi inapokea si tu wagonjwa wa wilaya ya Ileje, lakini hata wilaya ya Mbeya vijijini kwa Mheshimiwa Jinza, kwa Mheshimiwa Hasunga tunapokea nao wanakuja, lakini hata majirani yetu kutoka Malawi wanakuja hapa.
Najua mkoa wa Songwe tuna mawaziri wawili, yeye na Mheshimiwa Silinde, waziri wa kilimo, naibu waziri wa kilimo. Hao wote wanafanya kazi ya kusaidia kazi ya Mheshimiwa Rais na majimbo yao hayasahauliki kamwe. Lakini tuna wabunge wa majimbo mengine, Momba pale Mbozi tuna majimbo mawili, wako watatu. Wote hawa wanafanya kazi nzuri ya kufuatilia, lakini pia kuja kuhakiki miradi yao, na kote huko tunahudumia. Huu ni mkoa mpya. Mkoa mpya unatakiwa uende kwa kasi ukute mikoa mingine, na ndio spidi mnayoiona leo. Wana Ileje, wana Tunduma, wana Momba, wana Mbozi ya mkoa huu kimaendeleo, na nyie ndio mnaongoza kwa kilimo ukanda huu kwenye mikoa hii miwili, sio kutaja mwingine. Baada kutaja sana mama, mimi ni kama yenu, sisi nyie watoto wetu, na nikiwakaribisha wanasema nyie watoto wetu, yaani Songwe nyinyi ni watoto. Lakini sasa baba, naona umechoka kuwakilisha. Songwe oye! Oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, hebu waambie tu hapa kwa haraka haraka, na madaktari wapo hawatapata nafasi ya kuja ili wajue wako mahali salama. Karibu.
Songwe oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii siku ni mara ya nne mimi kuja kwenye hospitali hii, na niwashukuru watu wa Ileje, lakini watumishi wenzangu, hongereni sana watumishi. Kila siku nikija naona mabadiliko mazuri zaidi kuliko jana tulivyoacha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema mbunge, ukiingia pale ndani ni zile hela mlizotupa trilioni 1.3 ambayo nchi nzima zimejengwa ICU kama hizi na emergency department. Ukiingia pale ndani ni pazuri, kuna vitanda na vitu vyote vinavyohusu ICU, na najua mle ndani kwa vitanda manesi wetu walikuwa wanahangaika kumgeuza mgonjwa, kumnyanyua, kugeuza kitanda, lakini kitanda hicho sasa hivi kinageuzwa tu kwa kubonyeza remote, alafu kinanyanyuka na kupanda na kushuka. Uongo kweli jamani? Ndio. Kwa hiyo manesi wetu hawataumia mgongo.
Lakini wameweka monitors ambazo zinasaidia kuangalia mgonjwa, kuona kila kitu. Maanake kama ni kakaangu Kasekenya kalala pale, tunamlinda asije akafa, tunaangalia yuko hai bado au hayupo, unaangalia kama unaangalia ili na kulinda usije ukakata moto. Kwa hiyo hapa hizo ndio kazi Kasekenya amefanya, kwamba anahakikisha kwamba akiwa amelala kitandani mtu wa Ileje anahakikisha kwamba uko salama hata kama amesinzia. Ileje oye! Kasekenya oye! Kakaangu Kasekenya amesema na amekuwa akikuambia hapa, alikuwa ananiambia atakushitaki kwa waziri mkuu, hakuna mafriji ya mochwari. Kakaangu Kasekenya, pesa tayari rais ameshatupa na unajua wewe, na tayari fedha ziko, tuko kwenye proses ya manunuzi, ndani ya miezi miwili mafriji yataingia hapa kwa ajili. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilivyokuja mara ya kwanza nilikuta matatizo matatizo kidogo, lakini kuna ishu ya jengo la OPD na katibu tawala alikuwa ananiambia pamoja na kushughulikia yale mambo mengine, tunaomba tufanye ili iishe, wakati tukielekezea na kuelekea na hayo mambo mengine. Niseme tu Kasekenya ameshaongea, tunaenda kupambana ili nalo hilo tuweze kulimaliza, na sasa sisi tunaamini dada yetu na mkuu wa mkoa wetu atafanya kazi nzuri sana kwenye kusimamia hii kazi, kwa sababu kwa kweli ukiangalia hii ICU mpaka nikaenda kupiga picha, natamani tuanze tukijenga zingine, tujenge maeneo mengine mazuri kama hiyo. Hongereni sana Wanaileje, kuna improvement kubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupa kazi kubwa sana. Kwa niaba ya wenzangu wa TAMISEMI na sisi Wizara ya Afya tunawaambia tutasimamia vizuri sana, na kama kuna madogo madogo ambayo yako hapa tutayahakikisha yamekaa vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaongea zaidi tukifika kule kwenye mkutano, lakini niwaambie Wanaileje, nafikiri mmepata watumishi. Watumishi watu wako wapi walioongezeka? Unaona wamepatikana watumishi, wameshapata watumishi na mambo mengine yote ambayo mmetuelekeza tuyafanye yataendelea kufanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Naibu Waziri wa Afya. Hayo ni maelezo ya mkakati wa kuboresha hospitali yetu ya Ileje hapa.
Na X-ray yao imeanza kazi.
Na X-ray imeanza kazi Toka mwezi wa sita.
toka mwezi wa sita. Toka mwezi wa
Vizuri sana. Kwa mitambo hii inaendelea kuja ili kuwasaidia madaktari wetu kupunguza juhudi nyingi katika kubaini magonjwa na namna ya kuhudumia mgonjwa, lakini pia kuwapunguzia gharama nyingi za kwenda mbali kwa ajili ya kupata tiba. Kila kitu kinapatikana hapa Ileje. Dr. Samia oye! Tunamshukuru Mungu na Mheshimiwa Mbunge ameeleza kufikisha salamu. Salamu zitafika. Salamu zako wewe kwa niaba ya wananchi zitafika kwa Mheshimiwa Rais. Haya mambo aliyofanya makubwa. Sasa mganga mkuu uko hapa, nimepokea maelezo yako mazuri. Nataka niwapongeze madaktari wetu hapa, madaktari wote. Mimi na wote madaktari, najua huko kuna vigezo vingi, madaraja yenu si ya juu. Mimi nikikuona wewe hapa, wewe ni daktari. Wewe daktari. Huo umevaa kile cha shingoni, wewe daktari. Huo hujavaa, umevaa hiyo, wewe daktari. Wewe madaktari wote tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Na niwaambie wananchi, ziko kazi zinahitaji kuwa na wito. Hii ni mojawapo. Na nyinyi mnajua kila mgonjwa akiugua anataka apone hapo. Na ndio sababu kuja hospitalini unamwahi daktari, chelewa kidogo unaanza daktari hata simuoni toka nimekuja, simuoni hata kama kuja dakika mbili zilizopita, huku akimhangaikia na mwingine. Madaktari wetu wanafanya kazi kubwa ya kujituma kwa moyo wao wote, na ni kwa sababu ya wito wao. Lakini hawa ndio wataalamu. Tuendelee kuwapa ushirikiano, tuendelee kuwalinda madaktari wetu ili walinde uhai wetu. Tujenge tu urafiki wa kawaida kabisa. Daktari, habari za hali? Umeona mjini kwa anapita anaenda shopping. Daktari wala hahitaji hela yako, ni kumsalimia na kujua kama anaendelea vizuri na yeye kiafya. Si kwamba wewe utamtibu akisema nakujua, lakini basi kujua. Haya ndio mahusiano mazuri tunahitaji tuyaone kati ya wananchi na watumishi wetu wa sekta ya afya. Serikali yenu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa vibali vya ajira sekta ya afya na elimu. Watumishi wengi wanakuja, na kwa bahati nzuri wachache ambao wako duty wako hapa.
Lakini tungetamani wote waje hapa, na kwa madaktari hamtafika kwenye mkutano mkuu wa hadhara pale, mimi nawatakia kila la heri kwenye majukumu yenu. Hizo kazi mnafanya kwa maslahi ya hawa wananchi. Majukumu yenu hayo ni kwa faida ya wananchi hawa. Wenyewe muendelee kufanya kazi, serikali haitawatupa kama ambavyo mmeona maslahi yale yanalipwa kwa wakati kwa sasa. Madeni ya madaktari ya muda mrefu yamepunguzwa kwa kiasi kikubwa, na madaktari wapya ile ile kianzio na namna kwenda kuishi hapa, najua au ni mji ambao unakuwa kwa sasa, na wengine wametoka kwenye nyumba nzuri sana hapa, zipo nyumba nzuri sana. Nilikuwa mlimani pale, nilikuwa nazunguka hivi naangalia Ileje, nimezunguka nyumba nzuri na Wanaileje, tuendelee kujenga nyumba. Uzuri wa Ileje hapa ni mpakani na Malawi, tumeboresha hospitali ya mkoa na hii kutakuwa na utalii wa matibabu. Mtu atoka Malawi anakuja kutibiwa Ileje, huo ni utalii wa matibabu. Tutapata wageni wengi sana. Tujenge nyumba za kulala wageni, washawishike kulala hapa, anakuja tiba, analala hapa. Na madaktari hao wanaambiwa kunywa dawa hii mchana huu pumzika. Sasa pumzika wapi? Tengenezeni maeneo ya chakula hiyo, na tuimarishe mpaka, tufungue barabara na tuondoe panya road, njia iwe moja rasmi, wao wanakuja hapa kwa urasmi, wanatibiwa, wananunua, wanaondoka zao, wanaenda. Hiyo ndio Ileje ya Injinia Kaseke. Mengi zaidi tutazungumza pale. Hapa nilikuwa najaribu tu kueleza haya, na tukitoka hapa tuangalie ICU ambayo mkuu anasema inafanana na ya kule Swaziland. Tukaiona. Alafu tutakapokwenda kule ile OPD imeshaona ujenzi unaendelea, zile milioni 800 zinafanya kazi. Itakapokamilika mtaala wa mkoa atatujulisha imefikia hatua gani. Muhimu, fanyeni kazi kama mnavyofanya BUWASA. Sawa jamani? Ambayo mkuu anasema inafanana na ya kule Swaziland. Tukaiona. Alafu tutakapokwenda kule ile OPD imeshaona ujenzi unaendelea, zile milioni 800 zinafanya kazi. Itakapokamilika mtaala wa mkoa atatujulisha imefikia hatua gani. Muhimu, fanyeni kazi kama mnavyofanya BUWASA. Sawa jamani?
Nikiripoti kutoka nyanda za juu kusini, mimi ni Morris Matias, Chawamata TV.